Maana watu wengine wanafikiria wachungaji siku hizi hamna lolote bwana, hamna mchungaji tena. Sasa sikiliza, kuna wachungaji bado wapo na wamejaa mafuta ya Roho Mtakatifu na wanaweza wakafanya kitu na kufanya kitu kingine. Jina la Bwana libarikiwe. Nikalileta gari, alipokuja kuliona akasema ni letu kweli. Nikamwambia Roho Mtakatifu anakuambia nimeazima au la kwetu. Unaona? Alafu akafurahia kweli, akafurahia, tukawa tunaenda. Siku moja nimetoka nyumbani naelekea eneo fulani. Nikamwambia panda twende, akapanda. Tukawa tunaendesha, nikafika mahali nikasema huyu mama alinikwaza. Alisema mimi sina uwezo wa kununua gari. Sasa ngoja nimshushe. Nikamwambia mama, hebu shuka, hebu shuka, shuka, shuka. Nafanya kama naangalia miguu. Aya, nikamwambia wewe usiangalie miguu, shuka. Akashuka, nikarudishia mlango. Nikafungua dirisha la gari. Nikamwambia wewe usiliniambia sitapata gari. Si wewe au mwingine. Sasa tembea ukawasalimia huko unakokwenda. Baadaye akafungua mlango akaingia. Akaniambia wewe mwanamume mjinga sana we. Nikamwambia nakumbushia tu mke wangu twende bwana. Lakini leo nataka niguse kitu inaitwa nguvu ya imani. Unaweza kukaa tu ukawa muamini lakini huna nguvu. Na kitu kinachosababisha wewe ulete mabadiliko ni ile nguvu. Ndio unamwamini Yesu. Ile nguvu yenyewe ya kuamini ili upate matukio katika maisha yako iko wapi? Au unakaa tu kwa kuamini? Unaamini lakini ile nguvu sasa ya imani ili tende kazi katika maisha yako unayo? Na ina kiwango gani? Katika Ibrania 11 mstari wa 6, Ibrania 11:6 anasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye Mungu yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kuna kitu hapo kimejificha. Anasema hivi, lakini sisi tumeokoka ndio, lakini sisi tumeamini ndio, lakini sisi pia tuna maisha ya kuzunguka. Tunaenda mashariki, tunaenda magharibi, tunaenda kaskazini, tunaenda kusini. Anasema katika kule kuzunguka kwetu na yale maisha tunayotembea nayo hayawezi kutupa majibu pasipo kuamini kwamba Mungu yupo. Haleluya! Hayawezi kutupa. Unaweza kuzunguka lakini usipate majibu yoyote katika maisha yako. Kama Mungu anakuambia kanifanyie kitu fulani, na kama huna kitu cha kumfanyia, sasa Mungu atakufanyia nini? Anasema ndio tunaweza tukazunguka, lakini pasipo imani haiwezekani ukayabadilisha maisha yako. Lakini ukitaka uyabadilishe maisha yako, swala la kwanza uamini kwamba Mungu yupo. Hicho kipengele tu. Na kule kuamini Mungu yupo itokane na nguvu iliyo ndani yako ya kukuaminisha. Sio naamini kijuju tu. Unajua ukisoma kitabu cha Luka, Yesu anakutana na mfanyabiashara mmoja. Huyu mfanyabiashara bwana alikuwa na mapungufu mengi ya kiroho. Akamwendea Yesu akamwambia, nifanyeje Bwana Yesu ili ni urithi ufalme wa Mungu? Akaambiwa na Yesu, Mheshimu baba yako na mama yako, fanya 1 2 3. Akasema yani hayo usizungumzie. Kila jioni ninapolala na kila ninapoamka, hayo nimeyakariri tangu utoto wangu. Yesu akamwambia umebakiwa na kitu kimoja. Maana unatumainia tu mali zako, unatumainia tu akili yako kwamba bila mali wewe hauendi. Sasa hebu nenda kaviuze vyote. Hebu nenda kaviuze vyote, alafu uje, kuna kitu nataka nikufanyie. Kwa nini hakurudi wakati aliambiwa uende uuze alafu urudi? Kwani yeye aliona gharama gani kurudi? Na kutokurudi kwake, Biblia inasema akawa na huzuni nyingi kwamba yeye ametafuta vitu na hawezi kwenda kuvigawa bure bure bila sababu, alafu akawagawia watu ambao hawajajishughulisha. Unajua, ukichukua akili ya kawaida unaambiwa kawape watu mali yako wakati wao hawajishughulishi na hawajawahi kujishughulisha, ukawagawia tu. Si ilikuwa ni masikini? Ukawagawia tu. Sasa nafikiri hii jamaa lilikasirika kwa sababu bora angeambiwa kawekeze wekeze kwa marafiki zako walio na kitu. Hapo pengine maamuzi yangekuwa namna yake. Lakini alipoambiwa ukawagawia masikini, alijua hela yake hairudi. Na hata sasa hivi jamani, ulimwengu huu unapewa hela kama wewe mwenyewe una hela. Kuna watu wananielewa hapa? Unapewa hela kwa sababu wewe mwenyewe una nini? Alafu unaazimwa gari kutoka Arusha kwenda Dodoma kwa sababu wewe mwenyewe una nini? Sasa hebu ondoka kichwa kichwa, hauna baskeli, kaazime gari. Nenda. Wewe umejaa Roho Mtakatifu. Wewe ukifika pale usihangaike na tajiri, wewe nena kwa Luka. Unaona ufunguo nakuja tu naenda Dodoma. Lakini mtu hata ukienda upewi. Hata ukienda kukopa hela upewi. Na unapewa masharti kwamba mimi hela hii nataka niitumie jioni, na wewe unaiomba saa 7. Sasa utairudisha saa ngapi? Kwa sababu hauna kitu. Lakini mwenzako mwenye kitu ananyanyua tu simu, halo Baba Solomon. Lakini anaambiwa hivi, unahitaji milioni 2. Basi tuma mtu aje achukue. Wala yeye haambiwi njoo chukua. Lakini wewe masikini utaambiwa hebu njoo tuongee. Lakini huyu anayefanana na sura ya mwenzake anaambiwa tuma mtu, na mtu mwenyewe naye hamchagulii. Yeye mwenye hitaji na hilo hela ndio atatuma, kama ni mke wake, kama ni mwanae, mtoto wake tu anafika anasema baba kanituma. Bwana, umepokea mzigo wako? Ndio. Lakini kama unahitaji zaidi ya hapo nilikuwa tayari. Na huyu mtu anasema basi basi ilitosha tu, nilikuwa na shida na hiyo. Na wewe masikini usingesema narudi. Anasema lakini pasipo imani sisi hatuwezi kufanya mabadiliko juu ya maisha yetu. Hatuwezi kubadilisha tabia ya mwenendo wa kimaisha. Hatuwezi kuwa wamiliki, hatuwezi kuwa warithi kwa sababu hatukubali mabadiliko. Anasema ukitaka kubadilika na ukitaka kuyageuza maisha yako, wewe amini Mungu yupo, na kwa kuwa yupo lazima akupe mtaji. Sumpigie Bwana makofi kwa ajili ya hilo. Alafu hakupi, Mungu hakupi tu hivi ovyo ovyo. Anasema mpaka umtafute. Umekunywa chai? Mchana una chakula gani? Jioni utakula nini? Ukisema nitakunywa maji, kwani maji hayanunuliwi? Ukisema nashindia kitu fulani, hakuna kitu cha kushindia sasa hivi.
Kitu ni kununua na kushiba na kulala. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nisikieni. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa sababu wewe unaenda tu kijuujuu, hauna mipango kusababisha ile nguvu ya imani itokayo ndani yako iweze kuinuka sasa na kulifanya imani kuwa kubwa na kuleta mabadiliko katika maisha yako. Na utashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu hautaki mabadiliko. Nilikuwa kanisani, msichana mmoja akanijia, akaniambia, mchungaji, ehe. Nikamwambia karibu ofisini. Maana angekuwa kanisani mambo yangekuwa mengi kweli. Sasa kwa sababu sijajua alikuwa anakuja kuwasilisha hoja gani, akaniambia, mchungaji, mimi nataka kuolewa. Kwa nini? Akasema watu wanapiga kelele nyumbani wanasema sijaolewa. Nikamwambia wale wanaopiga kelele wao waliolewa? Akasema wao wameolewa, wazazi si ndio ni wazazi wangu na wengine. Nikamwambia hivi, unataka kuolewa? Akasema na nani? Yeyote. Hapo kuna nguvu ya imani hapo? Yaani wewe una shida, alafu tena unasema lolote. Hapo kuna imani hapo, hapo kuna nguvu. Kuna imani ila nguvu hamna. Ile nguvu inayomfungua macho apate kilicho bora zaidi. Unajua kuna mwalimu mmoja alikuwa ananifundisha. Anasema kwa kadiri unavyopata vitu, vile vitu vinakuwa vya kawaida. Hata kama umepata kwa mara ya kwanza, unaona ni vizuri, lakini anasema vile vitu ni adui ya iliyo bora inayokuja mbele yako. Kuna watu wananielewa hapa? Unaona, unaweza kujenga nyumba ukaona asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Kumbe ile nyumba pia ukikaa nayo muda ni adui wa nyumba ambazo zinakuja. Maana leo haitakuja ile moja, zitakuja zimepangana. Kuna mtu ananielewa hapa? Pige makofi. Unaweza kufurahia ukanunua kibodaboda, ni adui ya gari. Ni kweli unafurahia, nina bodaboda, nina pikipiki yangu, sasa mama panda nyuma huku, lakini anasema hiyo sio bora kuliko ile inayokuja. Si useme amina? Na kwa nini nakuja? Kwa sababu ndani yako kuna nguvu ya imani inayobadilisha moja baada ya kesho na kesho kutwa na kesho kutwa. Kuna nguvu inaendelea kubadilisha. Hatuwezi kukaa tu tumeamini, lakini pia pamoja na nguvu. Haleluya. Anasema haiwezekani kumpendeza Mungu ukikaa ovyo ovyo tu. Sisi ni wafalume, sisi ni watoto wa mfalume, sisi sio wajakazi. Lazima tufanye kitu. Haleluya. Na ili usiwe chochote kwa watu, na ili usiwe lolote katika familia yako na majirani na koo zako, weka tu, usifanye lolote, usiwe chochote, usiwe kitu kingine chochote. Hapo sasa wewe sio lolote. Maana familia hauisaidii, mke haumsaidii, kaka zako hauna msaada, ukija kiukoo haueleweki. Basi wewe si kitu wala si lolote. Lakini ukitaka kuwa mtu, ukitaka kuwa familia, ukitaka kuwa raia mwema, ni kuwa na kitu, kufanya kitu, kufanya chochote, kuweka kitu na alama yako inasomwa. Kuna watu wataondoka hapa duniani hawajaweka hata alama, yaani hajulikani. Alafu pia ameishi miaka 90. Anayeulizwa duniani sasa hivi na makanisani ni wale waliodiriki kufanya kitu.
Ndio wanaulizwa. Huwezi katika familia ya FPCT huwezi kusahau mtu anaitwa Mzee Marandu. Tunamfahamu kwa sababu amefanya vitu. Radio hii imejulikana, yeye ndio alikuwa wa kwanza na anafundisha, na tulikuwa nayo kweli muda wote katika vipindi. Aha, ukija Mzee Solomoni amehubiri watu wangapi? Amehubiri injili watu wangapi? Amefanya huduma mara ngapi? Sasa na wangapi katika Mzee Marandu na Mzee Solomoni ambao wao walikaa tu, si kitu, si chochote, si lolote na wala si chochote, naye si wapo. Mwambie jirani yako fanya kitu. Mwambie weka alama kwa familia. Wewe unajifanya kuugua ugua wakati huna nyumba. Jenga kwanza. Unaugua ugua nini? Unataka kuja kumletea nani shida wewe? Yaani hauondoki. Jenga kwanza, tafuta kiwanja, jengea watoto. Somesha watoto. Sio mara kichwa hichi, sema shule gani, shule gani na watasafiri vipi? Maswala mguu wangu umevimba, sijui leo kiuno kiko hivi, hilo halipo. Hilo halipo. Hakikisha wewe ni murithi na umeacha urithi. Si tuseme amina. Wewe ni murithi. Ukisoma Warumi 4 mstari wa 13 anasema kwa kuwa Ibrahimu alikuwa mrithi wa ulimwengu. Nyinyi mnataka kuwa wa kiroho tu, alafu tukija tunakosa mahali pa kulala. Anasema kwa kuwa Ibrahimu alikuwa mrithi wa ulimwengu. Soma 4:13. Hakupewa peke yake, ni pamoja na washirika wa kimahama. Sema amina. Maana yake kukamatia maisha, kushika maisha. Kuna mama moja aliimba kanisani kwangu, nikamwambia shemasi, muondoe, mtoe hapo. Hebu mtoe pale. Unajua alikuwa anaimba nini? Waninyang'anye yote, waniachie Yesu. Kuna vitu lazima tuvizuia, hata kama ibada inaendelea. Tunavisitisha ili ibada iendelee kupanda juu. Hii ibada inashushwa kwa nguvu kwa mtu mwenye shida zake. Wewe shida ni ya kwako. Kama umenyang'anywa, tafuta namna ya kurudisha. Sio nakuja kuliimbia kanisa, waninyang'anye yote waniachie. Yesu mwenyewe atabaki, maana anasema nikija kwako nitakula pamoja na wewe, na hauna chochote, huna kitanda, huna chakula. Yesu anasema nitakaa, kiti nayo huna. Sasa wewe na huku naimba waninyang'anye yote. Sasa unafikiri Yesu atakuja kuingia kwenye upuzi wa namna hii? Huna kiti, huna chakula, huna mahali pa kulala, umekubali unyang'anywa yote. Unajua kuna vitu vingine unavifikiria, unaimba, unajiimbisha. Na mimi nasema hivi, Yesu akapiga kelele katika kitabu cha Yohana 7. Anasema, Yesu anasema akapiga kelele ile siku kuu katika Yohana 7, jamani, si tunasoma? Akasema mwenye kiu na aje. Wangapi wana kiu asubuhi ya leo? Yesu akapiga kelele akasema mwenye kiu na aje. Sasa huyu anaruhusu anyang'anywe. Yesu anasema mwenye kiu na aje, mimi ninatoa mito ya maji iliyo hai katikati ya mtu aliyeniamini. Yaani kwa baba huyu kuna mito kabisa iliyo hai, Lazima aweze kuisahihisha na kuifanya kuwa inatoa maji kwa wakati wake. Maana Yesu anasema mito ya maji, mito ya baraka, mito ya uponyaji, mito ya miujiza itatoka ndani yake. Tunayo kitu ambacho kinaweza kikatoka ndani yetu na kusaidia ulimwengu, na wakaponywa na wakawekwa huru na wakawa salama. Mwambie jirani yako, nina kitu cha kufanya. Sasa kama hufanyi kitu, unajua hata wake zetu hawa wanatusubiriaga. Sio tu mwanaume suruali, kwamba unaweza kuangalia, unaweza kumwambia mambo mengi. Umeona hichi kiatu? Umeona suti yangu? Moto nini? Lakini kama hujafanya kitu chochote nyumbani, yani anakuona kama mzimu. Lakini ukitoka nje unakuja, unamwambia mama, shika matunda haya hapa, shika hii hapa, shika hii hapa. Na unajua nini mke wangu, nilikuwa nashughulika, nataka tufungue duka pale, nimekodisha tayari chumba, sasa nataka kesho nisimamie kipigwa sakafu. Lakini unajua nini mke wangu, mwingine anasema mimi bwana nataka ninunue bodaboda angalau tunakuwa na usafiri. Mke anakusikiliza, sio nasema oh, nimepita pale Ngaramtoni maviazi iliyo bei chini. Sasa unataka kwenda kumbatiza na viazi au unataka kufanya nini? Waza mambo makubwa. Wewe unawaza kushuka kwa viazi ili uifanyeje? Watu wanapata hasara, wewe unashangilia. Unajua vimetoka wapi? Mtu ametoa kule sijui wapi kule chini kule, akakuta soko limekufa. Wewe ndio unaenda kumsimulia mama, leo tutavisomba leo. Hata muvisombe vitafika wapi? Hebu tusome Ayubu 14. Kuna kitu hapo nataka nizungumze, Ayubu 14. Yaani mimi hata wachungaji wangu na wahubiri kabisa siwaogopi. Yaani nawaambia ukweli kabisa. Bora chuki ya halali kuliko unafiki. Tumefungua wote. Maana hata siku hizi watu hawana Biblia, maana wamebaki na imani, nguvu hawana. Wamebaki na imani tu, wanabembea bembea hivi tu. Kwamba wasome Biblia hii wawe na nguvu ya imani. Imeshawaacha. Yaani wanakuwa kama wapiga debe wa stendi. Inakuja sasa hivi Marina inaingia sasa hivi, mwenyewe hana hata ile Marina. Sai baba, sai baba. Sasa Kilimanjaro coach sio muda mrefu hajawahi kusema na ya kwangu inaingia. Kwa nini sisi Wakristo tu wana tabia namna hii ya kushangilia vitu vya watu, alafu si wenyewe hatuna? Bangili coach, Bangili coach. Ya kwako inaingia saa ngapi? Anasema hivi katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7. Inasema hivi, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Si tumshangilie Mungu? Kuwa na maisha ya chini sio kujitetea. Kuzama chini sio kujitetea. Hata Yesu alizama, baada ya siku 3 akatoka. Nataka hata kama umezama, toka sasa. Huu ndio muda wako wa kutoka, sio na nguruma humo shimoni. Kwani yako matumaini hata katika mti usiyejua kuongea wala kusema wala kujitetea, ya kwamba ukifanyiwa jeuri Ukaenda kukatwa na mtu mwenye fahamu kwa ajili ya shughuli zake, bado ule mti unaamini na una nguvu zake za kusema utaota tena, utachipuka tena. Unasema ijapokuwa, unaona haya ni mazingira ambayo Wakristo wanafia hapa. Inasema hivi, mstari wa 3, mstari wa 8, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Hebu tumshangilie Bwana jamani. Unataka kuniambia kama baba yako alikuwa masikini na wewe unataka kufuata tabia ile ile? Muulize ndugu yako, nyinyi mmetokea wapi? Muulize. Mwambie historia yenu inasemaje katika nyumba zenu. Unataka kujificha kwa sababu wewe ulizaliwa kwa maskini na unataka ujifichie pale wewe ni maskini au wewe ni mtoto wa maskini. Nakwambia toka hapo haraka. Acha ule mtu mpuzi kabisa wewe. Acha, toka. Sema mimi nipo hapa. Na utamke kwamba mimi ninaamini Mungu yupo, na kwa kuwa yupo lazima yabadilishe maisha yangu. Hicho ndicho nataka uconfirm. Nataka ukiri hiyo. Sio unajua sisi nyumbani tulikuwa masikini, mimi mwenyewe nimezaliwa kwa wajomba, alafu nikalelewa na shangazi. Acha huo utoro. Huo unaitwa utoro. Inuka ukaangaze, maana nuru ya leo imekujia. Wewe unaambiwa uinuke, maana nuru imekuangazia. Unakaa unafanya nini? Unajua kulikuwa na kiwete mmoja katika kitabu cha Luka. Yesu anamwambia simama. Akasema ngoja nikuelezee upuuzi wa hapa. Anaambiwa simama, ngoja nikuelezee upumbavu unayofanyika katikati ya hao watu. Anaambiwa hivi, simama uende. Akasema nataka nikueleze unafiki, maana mimi na miaka 38 hapa, yaani nikitaka kuruka wahuni wameshaandaa mtu wao. Sasa Yesu akamwambia inuka uende. Na mimi nasema acha visingizio, inuka, fanya kazi, mtumikia Mungu kwa kiwango. Tumikia Mungu kwa kiwango. Acha kusema ilikuwa, ilikuwa, sijui ilikuwa, alikuwa, hamna cha ilikuwa. Simama na uende. Mimi hapa nilimaliza darasa la 7 na tukafaulu watatu. Mimi kijana mmoja anaitwa Raymond, babake alikuwa tajiri, na kuna mwingine alikuwa anaitwa Ramadhani. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa mtoto wa masikini na baba yangu alifariki tangu 1982 na mimi nimemaliza shule mwaka 86. Sikuwa na ujanja wa kwenda sekondari. Kwa hiyo nilizimia zimia. Na mama namshukuru Mungu kwa sababu nimemaliza. Swala la kuendelea alimuhusu yeye, maana hata hajui ningeendelea na masomo kwa njia gani. Yeye anajua akimaliza la 7 tayari kusaidia kazi ya nyumbani. Sasa nikaangalia pale kwenye zizi hamna kitu. Hakuna mbuzi, hakuna kuku, hakuna lolote. Wenzangu wakaandaliwa wakaenda. Mimi sijaenda. Ni kwa sababu ya vikwazo vya kiuchumi. Lakini nikamwambia Mungu, je, hakuna mbaraka mwingine? Mnanielewa hapo? Nikamuuliza Mungu, hakuna mbaraka mwingine? Ni huu tu wa kwenda sekondari, mwingine hamna? Mungu ana baraka nyingi. Nilipomwamini Yesu, Katika familia yetu tumezaliwa 7 na wote ni jamii ya Kiislamu. Lakini mimi nikabahatika kumjua Yesu kama mtoto wa mwisho kuzaliwa. Na huo ulikuwa ni mtaji wangu. Sema amina. Huo ulikuwa ni mtaji wangu. Nikaendelea na Yesu, nikaendelea na Yesu. Nikaendelea na Yesu. Nikaokoka 88 hiyo baada ya kumaliza shule. Mwaka 92 nikaoa. Mwaka 93 nikashika kanisa kuongoza. Nakumbuka Katawe kalikuwa na watu 24. Nikaendelea mpaka nikawa mchungaji wa parish. Nikaendelea nikawa mchungaji wa mission. Nikaendelea mpaka nikawa assistant bishop wa kanisa wa FPCT mkoa wa Singida. Na nje na hapo Mungu akaniletea marafiki. Sikujua mbele wala nyuma. Nikakutana nao tu. Wakasema tunakupenda. Maana kiongozi wangu wa mission kipindi kile alileta wageni kutoka Kenya. Basi mimi nikiwa na katawi yaka nikamsalimia, nikasema niwasalimie, akaniruhusu akaniambia kawasalimie. Nilipoenda kuwasalimia, kumbe Mungu amenipa sura nyingine nzuri kabisa. Nikaenda kupendeza pale kwa wale wageni. Unajua kwa nini kitu kinatuumiza? Mtu ana ile sura yake ya kila siku ndio anavyofikiria na anaishi nayo. Unatakiwa kuitoa na kugeuka na kuvaa sura mpya. Nikafika pale, yule askofu alikuwa anaitwa Bishop Kitonga. Kuna Bishop Kitonga hapo Nairobi. Mimi ni mwenyeji Nairobi, usinichukulie poa. Alafu kuna mdogo wake naye anaitwa Bishop Kitonga, yuko Nakuru. Sawa. Sasa baada ya kuongea naye, walikuja watano. Kesho asubuhi wakamwita mchungaji wa kanisa hili letu la mahali, akamwambia hivi, kuna kijana alikuja jioni hapo, sijui amesema ana tawi. Akamwambia yeye namfahamu, ni katibu wangu. Ni katibu wako eh. Sasa sisi nataka kwenda kwake. Akamwambia yule hajajipanga, yule amekurupuka. Nyinyi ratiba nilionayo mnatembelea kila parish, kila parish, kila parish. Swala la kwenda kwenye tawi halipo. Huyu amekurupuka tu, amekuja kuwasalimia, sijui amewaambia nini. Wakamwambia hajatuambia kitu, ila Roho Mtakatifu baada ya huyu kijana kuondoka katuambia kitu. Huyu Roho Mtakatifu katuambia kitu. Sasa akamwambia hapana, siwezi kugeuza ratiba, tutaendelea tu kutembelea maparish. Akawapeleka parish fulani. Waliporudi jioni wakamwambia sisi hatuna amani. Unaonaje tukiondoka? Unaonaje tukiondoka turudi kwetu? Akamwambia mtarudije? Kwa nini hamna amani? Akasema ukitaka dudumu hapa, twende kwanza kwa yule kijana. Kama hatutaenda, tupe ruhusa tuondoke. Kwa sababu wewe ulisema hivi, njoni munisaidie kazi. Sasa kama umetuita tuje tukusaidie kazi, kwa nini tena unaweka masharti? Wewe unajua kazi gani tunakusaidia? Akasema basi, basi, basi. Basi bwana, ninaruhusu. Akaambiwa sasa sisi kesho hatuendi zaidi ya kule kwa yule kijana. Sasa si jioni akaniita, akaniambia wewe, si ulienda kuwasalimia wale wageni? Sasa kesho wanakuja kwako kanisani, wanakuja kuanza semina asubuhi, ingawa wataondoka saa 7, lakini kajipanga chakula nini, wanakuja kwako. Nikashtuka tena, nani ameomba hili jambo? Nani ameomba hili jambo? Akaniambia wewe usiende kuwasalimia. Nikamwambia sikuwaomba, niliwasalimia, nilikuwa nasikia kuwasalimia. Akasema sasa wameamua kuja na mimi nimeshindana nao, acha waje. Sikabidi nikimbie. Baada ya kwenda nyumbani nikamweleza mama, mama, unaonaje wale wageni wetu? Unaona walivyokuwa wakubwa alafu wazuri? Akaniambia unasikia mchungaji, mimi mpaka sasa hivi sijaenda kuwasalimia, ninaogopa wale watu ni wakubwa, ila sasa namshukuru Mungu watarudia huko huko.
Sasa nikasema shetani ameleta habari huku. Akasema mimi nashukuru kwa sababu anarudia kituo cha mission huko. Bora. Sasa nikashindwa kumwambia wanakuja hapa. Sasa nikawa mjasiri nikamwambia hivi, sasa sikiliza. Mungu ametupa neema. Wanakuja hapa. Akaniambia wapi? Na wakati huo hatukuwa na kitu, tulikuwa na nyumba ya kanisa. Kanyumba ka kanisa. Wala hatufikiri kama kuna lipu duniani, sisi tulikuwa tunaishi tu. Sasa nikamwambia hapa watakuja kanisani. Akasema bora umeniambia mapema na mimi kesho asubuhi shambani. Munaona hivyo vitu, lakini tunasema hivi, lakini pasipo imani haiwezekani ukabadilisha vitu. Nikamwambia watakuja. Watakuja. Akaniambia umeniambia mimi naenda shambani. Wale watu watakuja kukaa wapi? Na kweli nyumbani tulikuwa tunakalia fomu la kanisa. Kizingimkuti. Maana fomu lilikuwa refu namna hii, linatosha watu 6. Hatukufikiria kwamba tutapata wageni wa maana. Maana hata mpaka sasa hivi nyinyi wengine hamufikiri kwamba kuna siku moja wageni wa maana watakuja kwako. Ndio maana haufikiri kitu, haufanyi kitu, si lolote, si kitu. Sasa nikawaita mashemasi. Naangalia saa yangu hapa. Nikawaita mashemasi. Nikawaambia nyinyi mashemasi, hebu njoni, wale wageni wanakuja. Mashemasi wakasema hamna shida. Nikamwambia hatuna nyanya, hatuna mboga, hatuna chochote. Sasa kanisani watakuja, tutafanyaje? Wakaniambia hapo itakuwa ngumu kweli. Sasa tufanyeje? Itakuwa ngumu. Sasa nikamwambia hivi, nawapa wazo. Ngoja niende nirudi kituoni nikairishe. Sasa si kesho asubuhi, wakati wanakuja asubuhi yenyewe, asubuhi mimi nikakimbia na baisikeli. Kwenda nikamuuliza mama mchungaji, nani mchungaji yupo? Akaniambia hayupo, ameenda kufanya maandalizi kule parishi nyingine ili wakitoka kwako waje waende huko. Nikasema ni muda wangu wa kuzimia. Sababu sina mpangilio wowote. Nikaamua kurudi nyumbani. Sasa wakati natembea naenda kuingia nyumbani, kulikuwa na rafiki yangu ni daktari. Sasa hivi ni profesa kabisa. Ni daktari amejenga hapo kijijini. Nikampitia nikamwambia, bwana nina wageni wangu. Unaweza kunisaidia viti viwili vya mbele? Wakalie tu viti viwili mbele. Akajaribu kunisaidia. Akaniambia kwani vinahitajika viwili tu? Nikamwambia hata vitano ukinisaidia. Unajua maskini ni jambo la kijinga sana. Yaani umaskini huo huo unakutamkia unyanyasike. Unaona nikisema mengi sipewi. Hata kama una shida ya 100,000 unaomba 15,000. Unasema bora nyingine nikaitafutie mahali. Wapi? Si uombe 100,000 upewe uende. Mimi nikaomba viti viwili. Sasa na huyu mtu bwana akaniambia, au anahitaji watu wako wangapi? Nikamwambia watano. Sasa mbona wahitaji vitu vingi? Nikamwambia na wachungaji wengine anasema, nikamwambia wanakuja wale watakalia fomu za kanisa. Akaniambia subiri. Akawaita manesi. Akamwambia tandikeni, fanyeni vitu vizuri kwenye ile nyumba. Hakikisheni mnahakikisha viti vimejaa na meza pale, kila kitu, alafu nitarudi kwa mchungaji. Akarudi akaniambia hivi, unaonaje wafikie hapa wapate chai ya kwanza, alafu vitanda hivi hapa wakitaka kuja kulala hivi hapa, nyumba hii nakukabidhi wewe iwe ya kwao. Mwambie jirani yako nguvu ya imani ndio inayotenda kazi. Nikamwambia Mungu akubariki na uendelee kubarikiwa. Sasa si nikawa mjasiri, nikakimbia nikaenda kwa mama, nikamwambia upo? Akaniambia nipo. Naambia usiende shamba. Sasa hivi Mungu ametupa nyumba, vitanda, mashiti, kila kitu, na chai usihangaike. Ni kwamba watafikia kwa dokta.
Tukafurahi. Nikamtafuta shemasi. Shemasi akasema mimi hapa bwana, nashukuru Mungu nilienda kujipigiza pigiza, nimepata nyanya hizi hapa. Unaona mambo yanakuja au hayaji? Si kwa nguvu ya imani. Lakini pasipo imani huwezi kufanya kitu chochote, na hutakuwa chochote wala lolote. Wakati tunaongea ongea pale kanisani, kwenye mlango wa kanisa wa nje, nikapigiwa simu na daktari mwingine, ni mshirika wetu wa kituo cha mission. Akaniambia, mambo uko wapi? Nikamwambia bwana, mimi nipo hapa kanisani napata ugeni leo, namshukuru Mungu. Akaniambia, sawa, Mungu akubariki. Una mboga? Nikamwambia sina mboga bwana, nipe basi. Akaniambia bwana, nasikitika, ng'ombe wangu wa kisasa lile dume lilikuwa zima, usiku likaanza kuhaha, nikalishughulikia, nikalipiga dawa, halikuwezekana. Baadaye lilikufa bwana. Sasa ninaomba uje uchukue mguu wa ng'ombe kwa ajili ya wageni. Nikamwambia huyo ng'ombe akufa, amenifia mimi. Yule ng'ombe hakustahili kufa, ila kwa ajili ya maisha yangu kanifia. Sasa mimi mzima ni hai tena. Kuna watu wananisikiliza. Sasa si wageni wakaja, nikampigia mchungaji simu, watafikia kwa daktari. Akanambia sawa. Yaani walivyoenda wakaingia hawa majamaa wa Kenya hawa, wakaangalia mandhari nzuri, wakapitiliza mpaka kwenye mavyumba, wakaangalia vitanda, mambo ni mazuri. Wakatoka wakasema, we mwanetu uko wapi? We mwane, nikamwambia niko hapa. Au akaniambia unaweza na umediriki. Woo! Na mimi nakwambia diriki, unaweza. Sasa tukawakaribisha. Mchungaji kiongozi akaniambia wanahubiri lisali moja tu na halitaongezeka, ili saa 7 tuelekee kwingine. Akakaribishwa mama moja. Yeye mzee Kitonga hakufanya chochote, alinyamaza kwanza. Maana wao waliambiwa hiyo ratiba, lakini na wao walikuwa na ratiba yao ya kiroho. Wakasema sisi hapa tuondoke, labda kesho. Lakini hawakumwambia mchungaji. Na huko mguu wa ng'ombe ndio umekuja, nyama ya kuchoma na ile ya kutokosa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani nyama ya mchuzi. Umenielewa? Kuna nyama ya mchuzi na ya kuchoma. Sasa nisikilize. Yule mama akahubiri, akahubiri, moto kawaka. Watu wakaanza kutoa nguo, viatu, mpaka na soksi. Baadaye Kitonga akasimama huyu. Akasema nina mimba, nataka kuzaa. Nina mimba, nataka kuzaa. Nizae nisizae? Watu wakamwambia zaa. Unajua Watanzania bwana, hawafikiri jinsia ya mtu. Yeye ni wewe kuwauliza tu. Kwa watu wengine wangenyamaza kwa sababu atazaaje? Lakini Watanzania kwa sababu wako huru kuona mambo mengi, wako tayari kugeuka na kuona mambo makubwa zaidi, wakamwambia hebu zaa. Nikaona akatembea akaja kwangu, akanikumbatia, akasema kuanzia leo huyu ni mwanangu niliyemzaa, na kuanzia sasa nampeleka chuo cha Biblia kwetu Nairobi. Kuna kitu hapo nakipata? Ni baada ya kugangamara au kuwa feki? Sasa wewe unataka kupata vitu kutoka kwa mjomba au kugangamara? Unaweza kupewa nyumba na mjomba, watoto wakaja kuichukua, bado utakuwa na nyumba hapo.
Unataka ujenge nyumba yako na kurithi wewe mwenyewe. Baada ya hapo kweli, baadaye wakasema sisi hatuendi leo, hatuna ujumbe popote zaidi ya hapa. Wakamwambia mchungaji, hatuna ujumbe mwingine zaidi ya hapa. Na wakasema haya yote yaliyotolewa, huyu baba, huyu mtoto wetu apewe, maana ni ya kanisani kwake na watu wake apewe. Lakini hapo kulikuwa kizungumkuti, swala la hela ni kitu kingine na swala la kiroho. Sikuyapata, ila nimepata baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kweli alitimiza ahadi yake, nimeenda, nimesoma, nimerudi. Lakini sasa wamekuwa marafiki wakubwa. Mwaka jana tulienda na mama, tumekaa siku 16 tukifundisha Fire Complex kule. Ndio wao walikuwa wanaongea Kiingereza na mimi sikuongea Kiingereza, nikamwambia kwa kuwa mmesema nimekuja kuiwakilisha Tanzania na iwakilisha kwa Kiswahili. Na kwa sababu Mungu amenipaka mafuta, kulikuwa na wahubiri wengi mwaka jana kutoka maeneo mbalimbali, lakini Mungu akanitia nguvu, nikahubiri, nikafundisha. Kile kipindi kilichokuja Wakenya wakagoma, wanasemaje? Na walitangaza tunataka tuhubiriwe kwa Kiswahili. Kwa hiyo mambo yaligeuka, kila mtu asiyejua Kiswahili lazima ajifunze ili ahubiri. Na ndicho kilichofanyika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Miaka ya nyuma nikaambiwa njoo na wachungaji watano. Sasa katika wale wachungaji watano, kila mtu alikuwa amejiandaa neno, amepanga, amepanga, amepanga. Kumbe kule bwana hakuna cha kupanga, wewe ndio utapewa somo. Kule walikuwa wamejiandaa kweli, kila mtu aliinama, Mathayo 4, sijui Isaya 12, Zaburi 18. Wachungaji wamejiandaa kweli. Walipofika pale wakaambiwa somo litakuwa Mathayo 5:7, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Tukaambiwa pia nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Tukaambiwa ni hilo tu, someni pale Mathayo 5, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nuru haiwezi ikamulika ikiwa imefichwa. Tukaambiwa utasoma pale pale na uendelee pale pale na umalize pale pale na uchukue dakika 90. Kuna watu waliwahi kukutana na mambo kama haya? Mimi nimekutana nayo, dakika 90 kwa somo lile lile, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Hakuna kusogea mguu. Kwa kuwa Mungu amekupaka mafuta, elezea watu. Eleza watu. Sio kwamba tuende Yeremia 1, hamna. Alafu nilikuwa naona kulikuwa na mhubiri kutoka Uganda, kuna dada moja kutoka Marekani, kuna mzee Joseph Kitonga mwenyewe huyu wa Nairobi. Yaani wakihubiri wao wanakuwa masikini. Yaani hauwezi kuokota chochote kwenye Biblia pale. Nikisema ngoja ninajipangilia hivi, nikakuta limezolewa. Ngoja leo nitasema hii, nitakuja kusema hili, nikakuta mhubiri amechukua. Nikabaki kuwa maskini wa Biblia. Sina cha kuambia watu. Labda niwaambie tu ninyi ni nuru ya ulimwengu, mkae kwa amani. Maana kila anayekuja anasoma ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mtu anakuja anapiga injili mzee Solomoni, unaanza kusema munihurumie nisisimame. Na katika wale wachungaji watano, unajua ni vizuri kugeuka. Unapokutana na mambo magumu lazima ugeuke kupata maono makubwa. Sema amina. Sio nalialia tu na shida. Unalia tu na shida, unalia. Hakuna. Ukiona unapatikana na magumu, geuka kama Musa alivyogeuka. Hebu ona maono makubwa ili uone kitu gani kinaendelea mbele yako. Tulipoenda kwenye mavyumba, hawa wachungaji wangu wakanilaumu. Wakaniambia unatufanya nini? Sisi tulikuwa tumeandaa masomo, tumeandaa Yesu atafufuka, tukaandaa Krismasi, Yesu atazaliwa. Wewe na askofu wako huku mnakuja kusema tunasoma ninyi ni nuru ya ulimwengu, alafu baada ya hapo nini? Nikamwambia hivi, hapa tusilaumiane. Hapa sisi tugeuke, tuone maono mapya. Acheni hizi diary zenu, weka pembeni, anzeni upya. Wakanilaumu. Wewe huwezi kujipanga, unaenda kuangalia nje ya kanisa, kuna skrini kubwa. Wewe utahubiri saa ngapi? Au ni kesho, au ni kesho kutwa? Wewe ndio unaenda kuangalia hapo, na ni dakika 90. Dakika ngapi? Sasa ngoja niwaambie, unaweza kuwa na imani lakini huna nguvu ya imani. Na nguvu ya imani ni Roho Mtakatifu. Kama huna Roho Mtakatifu hautafikisha zile dakika 90. Baada ya dakika 15 utawaambia watu muwe na amani ya Kristo. Na mataifa yanakaa pale yanakungoja, yanakusikiliza na unawakilisha taifa lako. Mimi nikaacha kulaumiana na wale watu, wale wachungaji nikaachana nao, nikaona hawa hawana maono. Maana unapopata kitu lazima ugeuke. Mimi nikainama nikaomba Mungu. Kipindi changu kikafika. Na ukihubiri ovyo ovyo haurudi pale kwenye skrini, haurudi. Unakuwa msikilizaji mpaka conference itakapoisha. Wewe utakuwa unaenda unalala, unarudi unapata chakula. Nikamwambia Mungu nisaidie. Mungu wewe nimekuamini na wewe uniamini kile ambacho naenda kukifanya. Nimehubiri dakika 90. Tulibarikiwa sote na Wakenya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nikashukuru Mungu nilipata vipindi vitatu. Na urudishwi kama hujafanya vizuri. Lakini mwenzangu mmoja alikanyaga mafuta akarudia dakika 52. Maana yake amebakisha dakika ngapi na amekoroga vipindi. Mwingine akahubiri dakika 37, nikasema Mungu wangu. Akasema hapa ndio mwisho wangu. Na wale wawili wakasema hivi sisi tukiachwa kuna tatizo. Na waliachwa, tuliwaacha. Nikamwombea kwa askofu kwamba hawa wawili waache, wao wanakuja, wao watembeaje, watembee tu. Tembea, alafu kama kuna matawi kule. Akasema nimeweka utaratibu, baada ya hapa mtaenda kutembelea branch zetu kule, watapata huduma huko. Nikamwambia umefanya vizuri, maana hapa ni moto ulio wako usiozimika. Hapa ni kijiti kisiozimika. Kama mmoja anarudia dakika 37 na mwingine 52, tayari kipindi kimevurugwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yako matumaini katika mti, hata kama ukikatwa utachipuka tena. Alafu anasema ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani. Maana yake unaweza kupata kitu kaumia, ukapoteza gari, ukapoteza nyumba. Na anaposema mizizi yake ikachakaa mchangani, maana yake hata akili zako zikafika mahali zimegoma kwa sababu ya tukio lililokupata. Alafu anasema hata shina lake kufa katika udongo. Maana yake hata kama utazimia kwa yale ambayo umepitia, lakini kwa harufu ya maji ya Yesu aliye hai utafufuka tena. Yesu ni maji yaliyo hai. Ndio maana anasema hapa kwa harufu ya maji, wala sio kwa kumwagiwa. Wewe ukiwa na harufu ya Roho Mtakatifu, wewe ni mtawala. Wewe ni mtawala, sio kunyeshewa. Anasema hili shina likisikia harufu ya maji. Ngoja niwape mfano. Kuna miti hapa ambayo sio lazima inyeshewe mvua, lakini kikija kipindi cha mvua na kabla haijanyesha, si huwa zinatoa au hazitoi? Huwa zinatoa nani, majani yake hayatoi. Zimenyeshewa mvua, si kwa sababu ya harufu. Sasa kwa nini wewe usiwe na harufu kafanya kitu?
Mimi niliibiwa kwa ng'ombe wa kisasa. Mzee wa Kimeru anaongea, mimi sifikiri kuwa na ng'ombe. Sasa kama ufikiri, kaa ulivyo. Niliwaambia juzi watu wengine wasema, Mungu, kwa sababu hukumlinda mke wangu akafariki, basi Mungu usipomponya mtoto wangu anaumwa, basi mimi nitaasi. Na mimi nasema hivi, kabla hajafa ukaasi. Kwanza una nidhamu kwa Mungu, alafu unamfundisha Mungu kazi. Nasema hivi, kabla mtoto wako hajafa, ili mje mfuatane, asi kwanza wewe. Si ndio unachotaka? Wewe unataka usipitie magumu, unataka tu uwe na raha tu. Kuna wengine wanasema kila siku michango, kila siku michango. Kwani kila siku watu wanywi pombe? Kila siku watu wapandi magari? Kwani hiyo nauli inaenda kanisani? Hiyo nauli wanayopanda kila siku? Na wewe ukitoka hapo utapanda gari. Hiyo nauli unaileta kanisani? Kwa nini unataka kujisingizia? Oh, mimi ng'ombe wangu alipopotea nikaomba Mungu hajapatikana. Yaani usiniambie kabisa swala la Yesu. Na mimi nakwambia hivi, uwasalimie tena utakoma. Unamwacha Mungu aliye hai ukafuatana na mambo ya kipuzi ya dunia. Mimi nakwambia watakupiga, watakugaragaza, alafu utarudi tena kanisani kusema nimeona huko hakufai. Ukisoma Matendo ya Mitume 10:38 inasema habari za Yesu wa Nazareti. Lazima uwe na habari. We mtu gani hauna habari yoyote? We mtu gani hauna tukio? Hata bibi yako asimulii matendo yako kwamba mjukuu wangu siku hizi kanunua TV ya 150,000. Hamna. Yaani hata hilo tukio halipo. Kwa nini usizungumzwe? Yesu amezungumzwa. Anaambiwa habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu. Si kuna mafuta na nguvu? Unaona Yesu ameamini, alafu kuna mafuta, alafu kuna nguvu. Akawaponya watu. Haleluya. Akahubiri mjini na vijijini, watu wakafunguliwa. Sema amina. Mimi niliponunua gari ya kwanza, gari nzuri kweli, hata mke wangu alikuwa haamini. Namwambia mke wangu, tanunua gari, yani hapa wilayani hamna. Anasema wewe kichaa kabisa. Unaongea vitu ambavyo havina maana kwako. Wewe ni mtu wa gari, wewe yani ni ovyo ovyo, nikashambuliwa. Lakini kuna siku nikanunua gari safi, Black Harrier. Wewe usitanie watu wenye mafuta. Mwenye mafuta akiongea na wewe muheshimu, usije kaondoka umeathirika. Maana watu wengine wanafikiria wachungaji siku hizi hamna lolote bwana, hamna mchungaji tena. Sasa sikiliza, kuna wachungaji bado wapo na wamejaa mafuta ya Roho Mtakatifu na wanaweza wakafanya kitu na kufanya kitu kingine. Jina la Bwana libarikiwe. Nikalileta gari, alipokuja kuliona akasema ni letu kweli. Nikamwambia Roho Mtakatifu anakuambia nimeazima au la kwetu. Unaona? Alafu akafurahia kweli, akafurahia, tukawa tunaenda. Siku moja nimetoka nyumbani naelekea eneo fulani. Nikamwambia panda twende, akapanda. Tukawa tunaendesha, nikafika mahali nikasema huyu mama alinikwaza. Alisema mimi sina uwezo wa kununua gari. Sasa ngoja nimshushe. Nikamwambia mama, hebu shuka, hebu shuka, shuka, shuka. Nafanya kama naangalia miguu. Nikamwambia wewe usiangalie miguu, shuka. Akashuka, nikarudishia mlango. Nikafungua dirisha la gari. Nikamwambia wewe usiliniambia sitapata gari. Si wewe au mwingine. Sasa tembea ukawasalimia huko unakokwenda. Baadaye akafungua mlango akaingia. Akaniambia wewe mwanamume mjinga sana wewe.
Nikamwambia nakumbushia tu mke wangu, twende bwana. Na mimi nawaambia hivi, msiwahi kudharau mtu kwa sababu huna majibu yake. Kuna watu wana magari na vitu eti wanamdharau mtu. Nakwambia hivi, unaenda kukosea. Katika maisha tulio nayo usiwahi kudharau mtu. Kwa sababu unamuona sasa hivi, lakini kesho ni sura nyingi. Watoto wako wataenda kufanya kazi kwake. Mwambie hello. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akatembea mjini na vijijini akiponya magonjwa ya kila aina. Wewe unafikiri usipokuwa na nguvu ya Mungu kuna kitu kinatokea kwako? Hakuna kitu kinatokea kwako. Mungu atusaidie sana. Hakuna kitu kinatokea kwako mpaka nguvu. Na hata kama umekatwa utachipuka. Wangapi wako tayari kuchipuka juu ya maisha yao? Mshangilie Bwana. Kuna mwaka nimekuja kuhubiri hapa. Hapa wanaita Napoku. Nimekuja kuhubiri hapo miaka fulani hapa mzee. Nikaenda pale kanisa moja mchungaji. Yule mchungaji tulionana hapa Baptist hapa, tulikuwa na mkutano mkubwa. Sasa nikaja, akasema mimi nimekosa kitanda wanangu, nikaja kumpa kitanda. Mimi ni mchungaji kiongozi, lakini nikashuka, yeye ni anatawi. Nikamwambia mzee usijali, lala hapa, mimi nitalala godoro hili hapa chini. Akasema wewe unatoka wapi na nini? Nikamwambia wewe usijali. Alipolala vizuri kitandani na akalala wiki hapa Baptisti, akaniambia naomba namba yako. Akaomba namba yangu. Akaja bila mawasiliano. Akaja anasema anakuja kufundisha Krismasi. Hatukuwasiliana. Sasa nilikuwa nimepanga mama fulani, nikamwambia wewe mama tulia. Acha huyu mzee mgeni ahubiri. Akasema mimi sikuja kwa sababu ya kuja kufundisha Krismasi, lakini nimekuja kumwalika mchungaji aje kwetu. Na kweli nilikuja kwenda. Nikaenda na mke wangu. Nikaenda kufundisha Krismasi. Watu wakamtolea Mungu. Wakatoa tunu na manemane. Vitu vilijaa madhabahuni vya thamani nyingi. Wakati nimeshika maiki kama hii, Roho Mtakatifu akaniambia hivyo vitu vyote mpe mchungaji wa kanisa hili. Kwa kuwa nina mwili nikasema jamani, hiyo ni kweli? Nikasikilizia. Yaani mimi nifanye kazi alafu Roho Mtakatifu akarudia tena akaniambia sikiliza, hivi vyote vitu vyote hivi vya kanisa hivi vilivyotolewa leo mpe mkabidhi mchungaji wa kanisa hili. Ngoja niangalie saa jamaa. Baki dakika moja. Sikiliza. Nikawa mjasiri nikasema, jamani mmemtolea nani hii? Wakasema Yesu. Yesu yuko wapi? Mbinguni. Sasa mwakilishi wake anayo hana? Wakasema anayo, anayo. Ni nani? Mchungaji. Nikamwambia mchungaji, natangaza mbele ya madhabahu na katibu uwepo hapa uratibu hivi vitu vyote, lakini Roho Mtakatifu ameniambia ni mali yako wewe na mke wako. Yule mchungaji akaanguka akazimia. Unajua kuna mahali tunatesekaga sisi wachungaji. Ndio maana Mungu anasema hakika nimeona maumivu yao. Hakika nimeona kilio chao. Si Mungu ametuandikia sisi? Nami naenda kuwatoa. Na mimi nilimtoa yule mzee. Akakusanya, akakusanya. Tulipoenda chumbani na mama, mama akaniambia, ai, vitu vyote hivi umemkabidhi mtu. Nikamwambia ndio kazi ambayo Bwana ameniita kuifanya. Akaniambia kama ni kwa kazi hii, wewe nipeleke mimi nyumbani. Yaani unamwachia vyote. Nikaambia Roho Mtakatifu anasema nimwachie vyote. Akasema huyo Roho Mtakatifu ni mkali kweli. Nikaona na mama alifikiri anaweza kupata chochote pale.
Lakini palipokucha saa 3 asubuhi, kuna mtu akatugongea mlango. Akasema mimi mama fulani hivi, mimi nimekuja tangu juzi hapa kuja kusikiliza semina, lakini mimi natokea Monduli. Lakini nimefurahi sana kuhusu mahubiri yako. Sasa unataka Mungu akufanyie nini? Unajua kama ufikiri unaweza kuomba tikiti, eh? Hivi mzee Marandu, mtu anakuja ghafla anakwambia unataka Mungu akufanyie nini? Si unaweza kumwambia chai ya maziwa, eh? Maana ulikuwa hujapanga. Unajua kwa nini nawahubiri hivi? Nataka mtembee mkiwa mmejipanga kwamba kuna nguvu ya Mungu ambayo inadai vitu fulani vifanyike juu ya maisha yako. Na hiyo ndio hata kama malaika atakugusa ghafla, utamwambia 1 2 3. Lakini kama hujajipanga na maono huna na nguvu ya Mungu hamna, umebaki tu na imani, basi roho malaika kija utamwambia nikombolee nyumba ya kodi ya nyumba, eh? Ukasahau kwamba hiyo ni kwa sababu hujajenga, eh? Sasa akasema niwafanyie nini? Nikamwambia sasa sikiliza mama. Nikamuuliza mama, unataka Mungu akufanyie nini? Maana mama alichukia chukia vile vitu vilienda vingi. Nikamwambia unataka Mungu akufanyie nini mama? Akasema wewe mwambie. Nikamwambia wewe mwambie. Tukaanza kubishana, wewe mwambie, wewe mwambie, wewe mwambie. Nikamwambia mama, yani mimi kwanza nahitaji hela, sababu mimi ni mhubiri. Alafu kitu kingine cha pili, nahitaji screen kubwa sana kwa sababu huwa ni mpenzi wa mahubiri. Ile iliyopo hapo sebuleni haifai. Kwa nini haifai? Kwa sababu huwa umesema nikufanyie nini? Na sasa ninaona kumbe hiyo imekuwa adui, tunataka iliyo bora zaidi. Akaniambia mchungaji, TV na vitu vingine si kanisa wanaweza kukununulia? Hakuna kitu kingine? Nikasema hapa kuna kitu hapa. Hapa kuna kitu. Nikamwambia nataka fedha. Akaniambia sawa, unakubali nitakupa fedha. Yaani saa ile ile akanikabidhi 700,000. Hapa eneo lipo wanaita Ngwani Kwali pale kwa mchungaji Kitomari. Alafu akasema ninaomba ukienda nyumbani unipigie simu. Nikampigia simu. Akaniambia njoo. Akaniambia njoo huku Monduli. Eh? Sema. Sasa nilipoenda Monduli nikakuta amesha safiri au ameenda kusoma budget kule wapi? Kule Dar es Salaam. Mimi nikachukia kwa sababu nilipokelewa na vitoto vidogo vidogo. Hey, mama hayupo, ameshaenda Dar es Salaam. Nikasema huu sio unabii hata kidogo huu. Sasa nikamwambia baada ya kwenda Dar es Salaam, akasema ngoja ngoja. Sasa waliponikaribisha kuna kingine kana akili kana ufahamu, mwingine hana ufahamu mzuri. Huyo akapitiliza mpaka kule ndani ambako bahasha iliwekwa. Sasa ndio akaja amening'iniza bahasha. Akaniambia mama alisema tukupe hii. Mwenzake akamwambia unaitoa hii nini sasa hivi? Akamwambia ndio nataka tumpe. Sasa nikafungua lile bahasha. Nikakuta tu fedha za mistari. Unaelewa mistari? Sio ile moja moja, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, utachoka. Mimi nikakutana mistari ya hela. Nikaanza kuhesabu mistari. Nilipofika 1.5 milioni, Roho Mtakatifu ananiambia unawezaje kuhesabu hela yako? Weka ndani. Nikaiweka ndani na wala sikulala. Nikamwambia asanteni, maana hawa hawana salamu, ni vitoto vidogo. Nikatoka nje nikapiga simu stendi, nikamwambia mama, nimepata hela. Unafikiri ni shilingi ngapi? Jamani, umasikini ni kitu kibaya. Lazima unajikadiria kwa sababu ukienda juu utaumia. Na pili utaona upati. Akaniambia zikizidi sana labda 200,000. Nikamwambia Huo unabii na uwawe kwa jina la Bwana. Nikamwambia sema tena. Akasema 500,000. Nikamwambia utaendelea kufa huo unabii. Nikamwambia sema tena. Akasema we niambie. Nikamwambia hela inakuja ninayo. Na nikaenda. Nyumba yangu ilikuwa kwenye hanamu, wala sina mbao wala bati. Nikaenda kuifurukuta kama kichaa, piga weka kila kitu. Nikatoka nje ya mlango nikamwambia mama, hii ni nyumba yako hii. Si ulisema sina gari na hii nyumba? Kwa hiyo nikapata hela mzee Solomon, nikajenga nyumba. Hizo hazisemwagwi, mambo ya Mungu ni siri. Unajua ukitaka shetani kufuate, wewe sema mambo yako hadharani, unaenda kuyakosa. Mambo ya Mungu ni siri. Hata kanisa langu halijui niliwahi kupewa hela ngapi. Hebu tusimame tumshukuru Mungu. Sasa mimi najiuliza, mama alikuwa analilia manguo ya mitumba pale chini, suruali za bluu na nyeupe sijui na nini, akalilia mashati mengine makubwa kuzidi kifungo cha chini. Yaani Mungu hawezi kunipa kitu kama hicho. Mara sweta sijui kuna mwingine ana mkono mwingine hana. Mungu hawezi kunipa hicho kitu. Akanipa kitu live. Na mzee akaenda na yale iliyo ya kwake. Oh, haleluya!